Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Lazima ichezwe.
Inachezwa eh? Mbona wengine wana sita sita?
Unasita nini?
Yaani kwamba wanasema kwamba yani kama kana kwamba hawatocheza.
Nani acheze?
Si hao baadhi ya wana Simba hao.
Simba anacheza. Kwani usicheze?
Simba wanacheza.
Si ndo kazi ya Simba si kucheza mpira? Wewe utasikia Simba inagoma kucheza mpira.
Wengi wanashikilia msimamo wao ule kwamba ile taarifa ya mwisho ya klabu kwamba hawatacheza dabi nyingine kama haitachezwa ya tarehe 15.
Taarifa gani? Mimi sijaiona hiyo taarifa.
Hujaiona?
Sijaiona taarifa ya Simba nayojua mimi, waliomba uwanja kwa meneja wa uwanja kwa ajili ya kufanya mazoezi tarehe 14. Mechi imeahirishwa, ndio maana unaona Simba hawakwenda tarehe 14 kufanya mazoezi, wala jana hawakwenda uwanjani.
Ndio. Ehe. Ndio.
Maana yake wametii mamlaka.
Mhm.
Sawa, na katiba ya Simba iko wazi kabisa.
Mhm.
Simba ni waumini wa katiba.
Ndio. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ibara kifungu namba 6 katika ibara ya kwanza kama sikosei kinasema Simba ni mwanachama wa TFF, CECAFA, CAF na FIFA.
Ndio. Ndio.
Itatii maagizo na maelekezo ya TFF, CECAFA, CAF na FIFA.
Mhm.
Sasa yule alioahirisha mechi tarehe 8 ni maagizo na maelekezo.
Okay.
Aliyopanga mechi tarehe 15 ni maagizo na maelekezo.
Mhm.
Aliyopanga mechi tarehe 25 ni huyo huyo ambaye yanambeba maagizo na maelekezo.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku atakayekataa hapo atakuwa na upuuzi, labda kama ana sababu za msingi sana, sio unazipata wapi?
Mhm. Kwa hiyo hawa ambao wanangatangata maneno kuhusiana na dabi ni waondoe hiyo dhana.
Waondoe hiyo dhana, waondoe hiyo dhana.
Mm?
Labda kama wana hoja ya msingi, labda kama wana hoja ya msingi, lakini mimi kwangu mimi hoja ya msingi sioni, kwa sababu malalamiko ya Simba yalikuwa ni kuzuiliwa haki yao ya msingi ya kufanya mazoezi siku moja kabla.
Eh? Eh. Mm. Eh, lakini ndio. Ndio. Ndio.
Ndio ilikuwa haki ya msingi ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo je, hiyo haki alikosa?
Ehe.
Kwa hiyo kama ingekuwa jana, ingekuwa juzi ile tarehe 14 kenda kazuiwa tena, naona kwa ajili ya mechi ya jana ambayo iliondolewa, hiyo ingekuwa hoja msingi.
Ndio. Ehe. Mm.
Au tusubiri tarehe 24.
Mm.
Hao watu wa Simba wanaosema wachezi wasubiri tarehe 24.
Okay.
Watakapokosa haki yao ya msingi ya kufanya mazoezi siku moja kabla, ndio wanaweza kujenga hiyo hoja hiyo na ikawa na mashiko.
Mm.
Lakini kwa sasa kwa wana Simba, nafikiri wana Simba wenzangu tujielekeze katika maandalizi ya tarehe 25, tujielekeze katika maandalizi ya tarehe 18 na tarehe 22.
Ndio. Ehe. Ndio. Okay. Kuna hoja ya baadhi ya mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba mwenyekiti Mangungu hana mandate ya kutoa maamuzi moja kwa moja pasipo bodi nzima kukaa.
Mwenyekiti wetu Mangungu sio mamlaka ya mpira, wala bodi ya Simba sio mamlaka ya mpira.
Ndio. Ndio.
Huyu anayefikiria hivyo atakuwa na mapungufu ya akili kichwani kwake.
Ndio.
Mamlaka ya mpira maadamu yameshatoa muongozo wake, hakuna cha bodi wala kamati ya utendaji hapo.
Eh. Okay.
Simele, wala hakuna cha serikali hapo. Serikali yenyewe haiwezi kuingia.
Ndio.
Unaona, serikali ifute hiyo tarehe 25, alafu kitakachofuata nini? Kwa hiyo ingekuwa mamlaka ya mpira yamesema Simba wakae waangalie tarehe gani inafaa kucheza dabi, wangetupa lungu hilo, ndio tukisema bwana Mangungu kaa na wenzako, usikae peke yako.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini maamuzi yashatoka kutoka katika mamlaka husika.
Mm.
Sasa ni jukumu lenu nyinyi waandishi wa habari kuelimisha wadau wa mpira, kwa sababu vyombo vya habari vinatakiwa hivi vinatoa elimu, na vyombo vya habari vinatakiwa vijue katiba za wadau wa mpira, hususan Simba, Yanga, vinasema nini juu ya mamlaka ya mpira.
Eh. Ndio. Ndio.
Alafu kisha mueleweshe hawa mashabiki.
Mm.
Unajua katika starehe zote duniani, starehe ambayo inalindwa kwa ulinzi mkubwa ni ya mpira, kwa sababu ya wale watu ambao hawajitambui.
Ndio. Okay.
Kunakuja na mbwa, fidifosi, maji ya kuwasha, pingu, bunduki, kaladinga, kwa sababu tu ya watu kama hao ambao wataka kupoka mamlaka ya wenzao.
Mm. Okay. Kwa hiyo wana Simba kwa sasa wewe kama mwenyekiti wa tawi la Simba la mpira pesa wafokasi pia na hiyo mechi ya tarehe 25.
Mimi sizungumzi kama mwenyekiti wa tawi la mpira pesa, mimi nazungumza kama mwanachama wa Simba na mdau wa mpira kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Nauzungumzia mpira, nazungumzia katiba ya Simba inasemaje.
Ndio. Ndio.
Katiba ya Simba inasema itatii mamlaka, maagizo na maelekezo.
Itatii mamlaka. Ndio.
Labda nikukumbushe kitu kimoja.
Mhm. Eh.
Kuna kanuni inataka mwenyeji achague uwanja, ipo, kila mtu anajua.
Ndio.
Tulipotaka sisi, tulipochagua uwanja wa Mkapa tucheze fainali, CAF ilisemaje?
Ehe.
Mtacheza Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo kipengele kilichofanya Simba waende Zanzibar ni kipengele hicho ambacho kiko ndani ya katiba.
Ndio.
Simba ni mwanachama wa TFF, wa CECAFA na CAF na FIFA, itatii maelekezo.
Ndio.
Kwa maelekezo ya fainali kwa mujibu wa wao CAF walitupeleka wapi? Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa sisi tulitii kwa kipengele hicho tu, wakati kwenye katiba za vilabu vyote vya mpira wa miguu vipo. Kwa hiyo kuna sehemu haki yako inaweza ikachukuliwa ikapelekwa sehemu nyingine. Kazi yako wewe ni kwenda kuomba tafsiri ya ile sheria.
Kwa hiyo kwa hili Simba haina kipengele cha kugomea mechi.
Haina kipengele madam mamlaka yameshatoa tarehe ya kucheza, haina kipengele. Kipengele kitakuja cha Simba ni tarehe 24 tu, endapo atanyimwa ile haki ya kufanya mazoezi.
Aha.
Na sisi tarehe 24 tutakwenda na mbuzi wetu, tutakwenda na njiwa wetu, tutakwenda na popo wetu, na tutakwenda na albino, tutakwenda na wale mbilikimo, tutakwenda na watu warefu sana, naona na nazi za kutosha, alafu tupate haki yetu ya kufanya mazoezi, kwa sababu katika hiyo kanuni haijazuia tusibebe chochote. Sasa tukizuiliwa hapo ndio ilo swali lako la msingi litaanza hapo. Sasa jamani, mmezuiliwa, kanuni yenu ya kukupeni ruksa kufanya mazoezi, mnacheza mcheze, hapo utakuwa na nafasi nzuri sana. Lakini kwa sasa ngoma inapigwa tu tarehe 25.
Okay, sawa. Nikushukuru sana.
Haya bana, lakini naomba uwaelimishe pia mashabiki mbalimbali ili kuona mamlaka wapi yanaheshimiwa na wewe wapi unaweza ukawa na nguvu za kisheria.
Lakini pia ni kuomba radhi pia, ni vizuri pia ungeomba radhi kwa maneno umetumia bwana, mtakwenda na watu fulani pia nadhani halina tija pia kwenye eneo hilo.
Wale watu warefu wafupi.
Kuna neno umetamka hapo. Nadhani tuliache tu hiyo.
Basi hilo tuliache tu, haina shida, maana ulimi hauna mfupa.
Omba radhi.
Tunaomba radhi ya watu ambao tumewakosea, ambao tumewataja hapo kwa tutaenda nao uwanjani.
No, okay.
Basi tunaomba radhi sana.
Okay. Sawa. Sawa, shukrani sana.
Haya kaka.
Sawa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.